Kawaya, shikanisha hao wabunge. Forget about Wiper and Azimio and all that. You are leaders. Kujeni as early as next week, tukae chini na Rais William Ruto tupange Ukambani. Tupange Ukambani. Lakini kama you have a doubt, mngoja ile ya Kalonzo, muone ile tatoka. If nothing comes out, we are still waiting for you. There is no problem. Na hatulazimishi, na sisi hatuna haraka. Kwetu kumejaa, kila mtu ako huko kwa mlango. We are inviting the Ukambani leadership to come. We discuss the development of this area because Ukambani is part of Kenya. Na mnalipa ushuru. But you must have some people on the table to talk for you. Sasa huyu Ndindi Nyoro atatetea watu ya Murang'a ama atatetea watu ya hapa Machakos? Mimi nauliza swali. Let's be truthful. Huyu Ndindi kukija hapa kwa meza mambo yanazungumzwa. Kwanza ataongea ya Murang'a ama ataongea ya Machakos? That is the truth. Najua mimi am a truthful person. Mimi naambia nyinyi ukweli. But mheshimiwa, I'm also very happy wa Mavoko. Umesema tufungue shares. Mtakata shares ya kutosha. Shares tutafungua kutoka mwezi ya 10 2026. Itakuwa open. Mkuje mkate zile shares mnataka. Mkitaka 60% it is open. Na kura shares inakatwa na nini? Na kura kwa debe. Sisi Mount Kenya tulipatia president 47%. Tumekuwa huko juzi kwa mlima na yeye siku 5. Hiyo mmesema it is true. Na sisi tulimwambia kuja. Wewe tulikuandika kazi, kuja. Sisi ndio matajiri yako, wewe ni mfanyikazi wetu, kuja tuongee. Akakuja kwa sababu ameitwa na wadosi yake. Tukasema yetu ilikuwa 47. Nikisikiza huko nikitembea wanasema wanataka ifike 60. Sasa kwa hii 40 imebaki Kenya, mng'ang'ane hata nyinyi through the ballot. And let me tell the leadership of Ukambani, you must do what the people of Mount Kenya did. You cannot follow a leader blindly to take you to the ditch. Mkiona na nyinyi mmesoma. Sisi tulikuwa pale na Uhuru Kenyatta, president wa Kenya, commander in chief. Akatuambia tufuate hii mzee ya maandamano. Tukamwambia utafuata yeye peke yako. Sisi hatuwezi kwa sababu unataka kutupeleka kwa shimo, unataka kutupeleka kwa giza, na sisi tumesoma, tumeelewa, tunaona. Huyu mheshimiwa ya Kilome Zambia, huyu ako wapi Zambia? Huyu ni rafiki yangu, tulikuwa naye kamati moja, tulikuwa natembea na yeye Ulaya. Nikamuuliza, hii mnafuata hii Kalonzo iko mpango gani? Akasema hapana, yeye anajua tunamfuata tu. Nikamuuliza, mnamfuata bila kuangalia? You must check, because hata nyinyi ni watu wazima, you are over 18. Hata kama mnamfuata you must check anapeleka nyinyi wapi. Nikamwambia sisi tumeangalia pahali Uhuru anatupeleka, tukaona ni kwa shimo, tukamwambia kwende. Now we told Uhuru to go, na tukawachana na hiyo maneno. And we were first time members of parliament, myself, huyu Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah second time, Alice Wahome second, tumutu tudogo. Tukashikana karibu watu 10. Tukasema hii jamii hawezi potea tukiona. Tukaenda kwa jamii tukamwambia hii barabara Uhuru anasema twende, hii ni kutupeleka kwa shimo. Tukapatia na hao reasons karibu 20. Wakasikiza Uhuru akakuja akapeana zake. Raia wakasema huyu Uhuru amepotea, hawa vijana wanajua, wacha tufuate hawa vijana. That is how today I'm deputy president. Watu ya Mount Kenya tuko na mawaziri karibu 10 na ma PS 15 because of a wise decision by leaders. Sasa nyinyi, Kalonzo si rais, mnaogopa nini? Si rais kama Uhuru. He's just a leader. If you find anapeleka nyinyi kwa shimo, Mheshimiwa Mavoko, Mheshimiwa Kawaya, sit with the community and discuss. You have a responsibility to guide this community into government and development. Sasa mtafuata tu kiongozi after every 5 years anaweka nyinyi kwa shimo, mnasema ni kiongozi wetu. Every 5 years kwa shimo, kiongozi wetu. Every 5 years kwa shimo, kiongozi wetu. When will this community ever be in government? You leaders, you have an example to learn from the people from Mount Kenya. We did it, mkiona. Tulikutana nao waheshimiwa ya Ukambani waniambia, how can you dare go against Uhuru Kenyatta? Tukaambia sisi, we take care of the interest of our region first. Leaders come second. You people, Sit down as leaders. Mujiite kama mkutano muongee. Lead this community into government. You have a responsibility. You cannot keep on complaining about water every year. Na pahali maji nagawa, you are not there. Nyinyi wenyewe mumejiondoa, mumefuata hii mzee ya maandamano. Hii mzee ameanguka mara tano. Hata nyinyi Wakamba, ukipanda mahindi the first time is May, second time is May, third time is May. Si unabadilisha unaweka maharagwe ama unatafuta shamba ingine? Sasa hii shamba yenu ni ile ile, mumeweka mahindi haimei, mumeweka tena haimei, mumeweka tena haimei, mnasema shamba yetu, shamba yetu. Sasa what is the problem? Wakamba, eh? Vaito iko nini? Eh? Ati uchawi? Hakuna, hakuna. Wacha mambo ya uchawi, mtumie akili. Hii uchawi gani? Hakuna. It is leaders who must be bold and courageous and make a decision to lead their people into prosperity and development. How do you allow one leader to mislead a community for 25 years? Now you have eyes, you can see, you are people who have gone to school. Every 5 years you mislead your community. Nyinyi mtajibu swali kwa hao watu. Na msipojibu kwa hao, mtajibu kwa Mungu. Kwa nini mnaumiza jamii kuipeleka kwa upinzani for 20 years? Na mnaona. So that is a responsibility for you. Na kawaya mnatosha. Si mimi nilikuwa one time MP, si wewe uko mara tatu. Sasa si hata uko mbele yangu. Yeah. Mimi kwa one term nilikuwa nimechaguliwa tu, hata sikuwa nimemaliza mwaka moja. Nikapima vile Uhuru anaenda anaenda, nikasikiza, nikaita watu nikamwambia hapana, wachana na hii mtu amepotea. Na huyu tumemalizana na yeye, wacha tufuate William Ruto. Sasa William Ruto ni president. Mimi niko deputy president. Waziri wa kilimo ni wetu. Waziri wa usalama ni wetu. Waziri wa biashara ni wetu. Waziri wa maji ni wetu. Because tulijipanga. Waziri wa pesa ni wetu. Governor wa Central Bank ni wetu. So nyinyi hiyo mtatoa wapi? Si mtafuata ile mtu yenu ya maandamano? Sasa kuliko nyinyi, sasa tumepata mawaziri, nyinyi sufuria kwa kichwa. What are you doing as a community? And the problem is not the Kamba nation. The problem is not even Kalonzo Musyoka. The problem are these elected leaders, these ones. You are the one who has failed the community. Nyinyi ndio mumeangusha community. Muthama aking'ang'ana peke yake, mnamdharau. Huyu Kawaya, at least watu ya Mwala tunashukuru nyinyi mliona ako na kitu anafikiria. I want to tell the people of Mwala, you are heroes. Mliona hamwezi tupa mjumbe anajua nini anafanya kwa sababu ya chama. That is wisdom. And we want the way the people of Mwala behaved, the rest of Ukambani to follow suit. So that we can dignify this community, tupate maji, tupate barabara, tupate kila kitu ambaye inatakikana. Juu ya hayo lakini pia nyinyi ni Wakenya, hatujawacha nyinyi.